Asante sana Mheshimiwa Wangwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi leo usiku anataka kuongea. Nilikuwa nataka nisikie sauti ya watu ya magharibi na sauti ya Waluhya. Lakini vile nimepewa nafasi nisalimie watu, wacha niwasalimie kwanza. Na nimewaletea salamu nyingi sana kutoka Migori. Huko Migori kuna Waluhya wengi sana. Tunaishi pamoja. Wako na ma MCA, wako na ma chief, sijui location, division zile za mingi sana pale inaitwa Bware. Wale wamefika huko. Hata kwa constituency yangu pale nimechaguliwa wako wanaishi pamoja na Wajaluo hapo. Mimi ndio mgeni huko. Sasa ni Wajaluo wananichagua. Sasa watachagua Mluhya next, mimi najua. Nikicheza na kazi. Mimi najua hiyo. Kwa sababu hao wanaweza chagua mtu yeyote kama unafanya kazi. Jambo la kwanza, sisi tumekuja hapa leo pamoja na baba ili kuja kushirikiana na watu ya Western Kenya ili tuone mwelekeo gani nchi yetu itaenda. Kwanza nataka kushukuru governor na deputy party leader wangu, Governor Wycliffe Oparanya. Mimi sitaki kudanganya nyinyi, baba akiingia atoke, mimi nafuata Oparanya nyuma yake. Baada ya baba fifth, Oparanya atayarishe, mimi ndio chief campaigner yake, atakuwa rais baada ya baba, Mungu akikubali. Wale watanifata sasa, wale hawatanifata, tutakuwa watu wawili, mimi na yeye. Nitapiga kelele huko Migori, yeye pia ashike hapa Western. Tunaendelea mbele. Jambo la pili ni ya kwamba hii safari ambaye tuko hapa leo ni safari ambaye baba ameanzisha, ambaye inaitwa Azimio la Umoja. Hii ni azimio ambaye ya kuleta Wakenya yote pamoja. Miaka ambaye baba amefika, kazi ambaye amefanya katika nchi hii, hakuna mtu ambaye ana ujuzi ya kuleta Wakenya pamoja, makabila yote ya Kenya pamoja, madini yote ya Kenya pamoja, na watu yote wananchi ya Kenya pamoja. Sasa hii azimio ni safari ambaye alianzisha huko Nakuru. Akaenda tena huko Nyanza. Leo tumekuja hapa Kakamega kwa azimio la Western Kenya. Wiki ijayo huko Masai, huko Kajiado, Samburu na Narok. Na wiki ile ingine Mombasa. Na wiki ile ingine pia huko pale nilizaliwa, nilitoka zamani, baba yangu alitoka huko Northeastern, na baadaye atalete watu yote Nairobi. Hii ni safari ambaye anatengeneza meli ya kubeba Wakenya yote pamoja. Na hii meli ambayo inatakikana sio meli ndogo ndogo ambayo mnasikia sasa hapa Kenya, sijui Oka, sijui Mwangaza, hizo ni meli ndogo ndogo. Sisi tukiingia ndani watazama ndani ya maji. Hawezi kubeba Wakenya yote. Wakenya wanahitaji meli kubwa ambaye hiyo Oka inaingia ndani, Jubilee inaingia ndani, nani amebaki? Ford Kenya ingia ndani, hata UDA hawezi kuingia ndani, watachafua maji. UDA wakae nje. UDA watachafua maji bana, hao hawezi kuingia ndani. Hiyo tunaweza zama hapo ndani ya maji hiyo na UDA hiyo, wacha akae nje. Wale ambaye wanapenda Mungu, ambaye hawajaiba mali ya watu, hawajaiba mali ya wananchi, hawajaiba shamba ya mtu, hawajaiba bibi ya mtu, hawa ndio tunataka baba aweke kwa hiyo me. Wale wamenyang'anya watu mashamba wakangoje kwanza. Meli yao itakuja na mfuriko itakuja ibebe hawa, kama ile mfuriko wakati Noa alikuwa anatengeneza meli yake. Mfuriko hiyo itakuja ibebe hawa wo. Kwa kumalizia, hapa Kakamega, unajua ni kama Migori. Huko Migori watu wanalima miwa, na hapa Kakamega pia watu wanalima mi. Sasa hii Mumias ndio hii imeanguka. Serikali baada ya baba kufanya handshake na Uhuru, jambo la kwanza waliongea moja yao ni njia ya kufufua hii kiwanda ya Mumias. Na wakati wamepata investor ambaye anataka kulete rasilimali na pesa hapa ya kufufua hiyo kiwanda, viongozi wengine wanatoka hapa ndio wanapinga hiyo. Wanapinga kabisa, hawataki hiyo kitu ifufuliwe. Na sana sana mmoja ambaye anatoka hapa Kakamega. Si mnamjua? Si mnamjua? Si mnamjua? Ashindwe. Ashindwe. Hawa ndio Tunapata kitu ndogo ndogo huko Nairobi, hataki ifunguliwe hii kitu. Yeye haoni wananchi wanateseka, umaskini imekithiri, haoni watoto waendi shule, baba hawezi kulisha familia yake, hana huruma. Na hawa ndio sasa bado wanapiga kelele hapa ndani ya town. Mimi nataka kushauri gavana na baba washikane, waongee na President Uhuru Kenyatta, wahakikishe ya kwamba hii kiwanda, yule mwekezaji ambaye ako na pesa, ambaye anataka kufufua hii kiwanda, aruhusiwe aende afufue kiwanda hii, ili wananchi ya area hii wapate nafuu. Si namna hiyo? Na wale viongozi ambaye wanapinga hiyo maneno ambaye tunawajua, hata siku hizi ukiangalia sura yao, sura yao imebadilika, laana ya Mungu imeanza kuwapata. Walikuwa wamenona, siku hizi wamekonda. Wewe angalia hawa. Simeona? Walikuwa wamenona namna hiyo, hawezi kutembea. Siku hizi unaona hata anavaa viatu ya namba 2 na suruali ya 28. Kwa sababu ya laana ya watu ya Mumias. Hii ni laana ya watu ya Mumias. Bas. Kwa hayo machache, na Mungu awabariki, tutarudi tena siku nyingine. Mimi kwa majina naitwa Junet Mohamed. Mimi ni mbunge wa Suna East huko Migori. Sisi tunataka tukae pamoja. Hawa wabunge tunafanya pamoja bungeni. Hawa ndio viongozi ya magharibi ambaye tunafanya pamoja ndani ya bunge. Omulele ni speaker wetu, Chief Whip yuko hapa, Vice Chairman ya budget yuko hapa, Eseli Simiyu ndio deputy yangu, deputy minority whip yangu ya bunge ni Eseli Simiyu. Tunafanya pamoja ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imeenda kwa njia safi. Na safari hii msidanganywe. Msidanganywe na mtu yote. Ile ugonjwa yote tulikuwa naye, sisi tulikuwa tunashinda uchaguzi kila mwaka na kuna kitu ilikuwa inafanyika. Hiyo ugonjwa sasa tumetibu. Dawa ya hiyo ugonjwa imepatikana. Safari hii Mungu akikubali, baba atarudi hapa kama president, alale Kakamega State Lodge hapa. Asanteni sana. Mungu awabariki, tutarudi siku nyingine. Asanteni sana.